Naamini kwamba uchambuzi wa leo utakuwa wa kuvutia, lakini kabla sijaanza uchambuzi naomba nikudokezee kuhusiana na kile ambacho nimegundua kwamba huenda kikaja kutokea hapo baadaye. Nafikiri kwamba Mr. Benny anaweza akatengeneza mahusiano na Leticia, mwalimu mpya kabisa wa Baby Supu. Kwa jinsi nilivyomuona Baby Supu alivyokuwa akiwatazama kwa umakini pindi walipokuwa akiongea, aligundua kabisa kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea kati ya Mr. Benny pamoja na Leticia. Lakini pia kuna sintofahamu kati ya Leticia pamoja na Janeti, ni yupi ambaye atakwenda kuwa na ukaribu zaidi na Mr. Benny, kwa sababu Mr. Benny amekuwa na ukaribu na Janeti kuliko mtu yoyote yule, kana kwamba ni mtu ambaye yuko na mahusiano naye, lakini hawana mahusiano yoyote. Sasa nafikiri kwamba kitu cha muhimu zaidi ambacho nitakichambua kwa wakati huu ni kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Kindege pamoja na Mr. Benny. Bwana, wote tumeshuhudia makofi yaliyopigwa Kindege. Nafikiri kwangu mimi hayo makofi hayajatosha. Nafikiri ingekuwa ni vema kama Mr. Benny angechukua fimbo ili waweze kurudi shuleni, kwa sababu inaonekana kabisa Kindege anavyopigwa haya makofi ndo anaona anapendwa zaidi. Sasa kuna kitu kingine pia ambacho nafikiri kwamba Mr. Benny amekosea. Kitu ambacho nimeona Mr. Benny amekikosea hapo ni kumwadhibu Kindege mbele ya Baby Supu. Wote tumeona kwamba Baby Supu ni kweli alifanya makosa kutaka kumsingizia kesi Baby Supu aonekane kwamba yeye ni mwizi ameiba pesa za Mr. Benny. Sasa imegeukia kwake, yani kibao Baby Supu amemgeuzia yeye. Hiki ni kitu kimoja ambacho hata Baby Supu amekikosea, kwa sababu tayari atakwenda kuingia vita kali kuliko ile ya mwanzo kati ya yeye pamoja na Kindege. Lakini kitu ambacho nimeona kwamba Mr. Benny amekosea kwa upande wangu, sijui kwako wewe utakuwa unasemaje kuhusiana na hili, I don't know, na nafikiri kwamba utaniambia kama nimekosea jinsi ninavyofikiria hivi. Na kitu ambacho nimeona kwamba Mr. Benny amekosea ni kumpiga Kindege, kumdhalilisha Kindege mbele ya mtoto Baby Supu. Hiki kitu kitakwenda kumfanya Kindege aone kwamba Mr. Benny ama mme wangu amenipiga mbele ya mtoto, mtoto atakuwa ananidharau kuanzia sasa hivi kwa sababu nimepigwa mbele yake. Sasa kitu ambacho nitakifanya ni kumuonesha huyu mtoto ili na yeye apitie maumivu ambayo nimeyapitia mimi. Naamini sasa utakuwa umenielewa ni kipi ambacho ninamaanisha kwamba Baby Supu no Mr. Benny amekosea kumpiga Kindege ama kumwadhibu Kindege mbele ya nani? Mbele ya Baby Supu. Alichotakiwa kufanya ni kumchukua mke wake na kumpeleka ndani na kumwambia mtoto Baby Supu, nenda kanisubiri nje, kuna kitu nakimalizia bado. Aende akamchape makofi chumbani, aende akamtukanie chumbani, na sio kumwambia ama kumtukana na kumpiga mbele ya Baby Supu. Alichokifanya ni kuenda kumuweka hatarini zaidi Baby Supu, kwa sababu Kindege ameshuhudia jinsi ambavyo katoto ka Baby Supu kalikuwa kakiangalia alivyokuwa akiadhibiwa. So moja kwa moja hasira zake zitakwenda kuongezeka maradufu zaidi, na hasira zake ama kisasi chake kitakwenda kulipizwa kwa nani? Kwa Baby Supu. Baby Supu ajiandae kwa sababu anakwenda kupitia maisha magumu, na nafikiri kwamba episode inayofuata, I mean episode ya 32 to episode ya 33, tutakwenda kuona ni kwa kiasi gani Baby Supu atakwenda kupitia mateso zaidi ya yale aliyoweza kupitia hapo mwanzo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba nimpongeze Baby Supu, lakini pia wewe unaweza ukapongeza Baby Supu kupitia comment, kwenye comment box utuambie ni kipi ambacho umekifurahia kutoka kwa Baby Supu mara baada ya kuianza safari yake rasmi ya kuingia kusoma A, E, I, O, U. Je, umemwonaje mtoto, amependeza hajapendeza? Mimi nafikiri kwamba amependeza, lakini kuna namna anakwenda kupitia magumu, atakwenda kuchafuka muda si mrefu kwa sababu ameshamchokoza Kindege. Kindege atamani kuona huyu mtoto akipata furaha, yani furaha kwake Baby Supu kwa Kindege ni chuki kubwa, kwa sababu anaamini kabisa kwamba huyu mtoto anafaidi sana humu ndani, wakati hajawahi kumaliza hata robo ya chakula. Lakini Kindege haangalii hayo, yeye anachotaka ni kumfanyia roho mbaya. Na ndio maana kuna uchambuzi uliopita nilishawahi kusema kwamba Jeni pamoja na Sofia hawakutakiwa kuwekeza nguvu kumuwinda Kindege, yani kutaka kumuua Kindege. Badala yake walitakiwa wamtumie huyu kwenye masuala yao ya kichawi, kwa sababu ana roho mbaya, anafaa kuwa mchawi. Wanawezaje kumuwinda mtu ambaye ana roho kama ya kwao? Kitu kama hicho hapo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nimeona kabisa kwamba vinakwenda kutokea episode inayofuata na itakuwa ni vema kama utavifahamu na wewe, ni kitu kile pale ambacho tuliweza kukiona mwishoni mwa episode kuhusiana na namna ambavyo Mr. Benny anaweza akaingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, nikimaanisha kwamba Leticia. Sasa Kuna option mbili, anaweza akadeti na Leticia au akadeti na nani? Na Kindege, kwa sababu no, na Janet, kwa sababu nimeona haiwezekani mwanaume ukamwambia mfanyakazi wako kwamba twende tukamchukue mtoto, yani twende tukamchukue mtoto shuleni wote wawili. Hii imekaaje? Naamini kwamba utakuwa umenielewa ni kipi ninachokimaanisha. Sasa huyu ni wa kwanza Janet. Ukaribu wake na Mr. Ben unatufanya tuamini kabisa kwamba huenda kuna kitu kinachoendelea kati yao. Lakini siku ya leo wakati ambao Mr. Ben alikuwa akimtambulisha Baby Supu kwa mwalimu, alikuwa akimleta kumwandikisha mtoto hapa shuleni, aliweza kukutana na mwalimu mpya kabisa ambaye ni Leticia. Walivyogongana, jinsi walivyoangaliana, nafikiri kuna kitu ambacho kilitengenezwa kati yao, kila mtu aliridhika kumuona mwenzake, kitu ambacho kinanifanya niamini huenda kutakuwa na ugomvi mkubwa kati ya Janeti pamoja na Leticia, kwa sababu ninaona kabisa kwamba hata Janeti huenda akawa anampenda Mr. Benny, lakini Mr. Benny halijui hilo. Lakini pia Leticia huenda akaingia kwenye mahusiano na Mr. Benny kupitia mtoto ambaye ni Baby Supu, kwa sababu kuna namna nilimuona Baby Supu alivyomwangalia Leticia na alivyomwangalia Janeti, lakini pia alivyomwangalia Mr. Benny, alikuwa akijisemea kimoyomoyo, japokuwa hakuongea, lakini nilihisi kabisa kwamba atakuwa alihisi hivyo ya kwamba kinachokuja kutokea kati ya hawa watu wawili kitakuwa kinafurahisha. Naamini kwamba alikuwa akizungumza hicho hapo kwenye moyo wake. Lakini pia ukaribu wa Leticia pamoja na Baby Supu hapa shuleni utakuja kumletea shida gani Leticia? Mimi nimeshaona kabisa kwamba hata Leticia anakwenda kujiingiza kwenye ugomvi ambao hakujua, yani hajui chanzo chake, kwa sababu tulipata kusikia kabisa kutoka kwenye kinywa cha Kindege ya kwamba kuanzia sasa hivi popote atakapokuwepo Baby Supu na yeye atakuwepo. Sasa popote atakapomuona na mtu yoyote yule atakayejaribu kuingilia mipango yake ya kutaka kumuua Baby Supu, basi atahakikisha atamng'oa meno moja kwa moja, akamng'oe meno nani? Baby Supu. So Leticia anakwenda kutengeneza urafiki na Baby Supu kutokana na kwamba ametokea kukapenda katoto haka, kwa sababu ni katoto kenye nidhamu, lakini pia kanaonekana ni katoto ambacho kana heshima ambayo haina kifani. Sasa moja kwa moja hata Leticia atakwenda kuingia kwenye line ama atakwenda kuingia kwenye mstari ambao anaupita Kindege, kitu ambacho naona kabisa kwamba Mr. Ben anatakiwa kuwa makini, kwa sababu anavyoendelea kujenga ama kutengeneza urafiki na wao wanawake, ndo jinsi ambavyo anakwenda kumtengeneza mke wake awe mnyama hatari zaidi kuliko hata simba. Lakini hivi ulishajiuliza ni kwa nini siku hizi hatumuoni Kindege akipatwa na kale ka ugonjwa kake kapumu? Kwa nini hatumii ile air nini sio anahitaji? Na nafahamu mtakuwa mnaijua ile kile chombo ambacho ama kile kifaa ambacho wanakitumia wale watu ambao wanaumwa pumu. Siku hizi simuoni akikitumia, na hata muda ambao anakuwa anapigwa na Mr. Ben siku hizi haigizi kutumia ile mbinu. Sasa ni kipi ambacho kinaendelea? Au alikuwa akituigizia kale ka ugonjwa hakamuhusu? Sasa kama alikuwa anatuigizia, naamini kwamba episode zinazofuata atashikwa na pumu sana. So kale ka kifaa ka inhaler katakwenda kumsaidia kwa wakati huo, kwa sababu atakwenda kuwa na pressure nyingi kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea kwa Baby Supu. Hii imekuwa ni moja kati ya episode ambayo ilikuwa ni nzuri kwa upande wa Baby Supu, kwa sababu alikuwa na furaha sana kutokana na upendo alioonyeshwa na Janeti, upendo alioonyeshwa na mwalimu nikimaanisha kwamba Leticia, lakini upendo ambao ameonyeshwa na Mr. Ben. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimemfurahisha Baby Supu kwenye episode hii hapa ni kile alichofanywa na Mr. Ben kupelekwa shuleni ama kuanza masomo yake rasmi. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa watu fulani kimekuwa ni kigumu kuliko hiki kilichotokea kwa Baby Supu. Na maanisha kwamba kuna watu ambao wamepitia maisha magumu kwenye episode hii hapa, akiwemo Kindege ambaye alitaka kumsingizia kesi Baby Supu aonekane kwamba ameiba pesa za mme wake, kumbe yeye ndo aliyeweza kuiba. Moja kwa moja kibao kikamgeukia yeye kutokana na mchezo alioufanya Baby Supu. Sasa kitu kingine ambacho naona kabisa kwamba hatujakichambua, lakini ni vema tukakichambua kwa wakati huu ambapo tunakwenda kumalizia malizia uchambuzi wa episodi hapa, ni kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa mtaalamu wetu Mr. Kanoni. Kanoni bwana, sijui nisemeje, aisee, huyu jamaa anateseka, sijai kuona. Unajua Mr. Kanoni anatufanya tuamini kwamba yeye ni mjinga kwa sababu ya hiki kinachoendelea. Kwanza kabisa amekubali kudanganywa kwamba yeye amempatia ujauzito nani? Tami. Lakini pia amekubali kudhahirika kwa kufua nguo. Lakini pia amekubali kwamba yeye ni mwanamke Kwenye familia yake, kwa sababu kuna baadhi ya majukumu inaonekana kabisa kwamba yeye ndo anayeyafanya, ikiwemo kupika, kufua nguo zake, kitu kama hicho hapo. Na kipindi hiki ambacho Tami amemdanganya kwamba ni mjamzito, atakwenda kuteseka sana, yani atateseka kama hatakuwa makini. Sasa ni kipi ambacho unaweza ukamsaidia? Ni ushauri gani ambao unaweza ukautoa? Maybe utamfanya Mr. Kanoni aweze kujua kwamba anatakiwa kufanya maamuzi kama mwanaume, atambue kabisa kwamba anapelekeshwa, kwa sababu hawezi kuambiwa kwamba mtoto anataka afanye hivi, mtoto anataka aimbe nyimbo ya Zuchu, mtoto anataka ambebe. Na kwa jinsi tulivyoweza kuona ni kwamba Mwamba amebeba mke wake, amembeba Tami sehemu nyingi, kilomita za kutosha, lakini bado anaendelea kufanya upuzi huu. So nafikiri kwamba mwisho wake utakwenda kuwa mbaya. Mke wake Farida anakula maisha mazuri huko na Mr. Nani Kichinjile pamoja na Sebiga, wakati yeye anaendelea kuteseka na huyu mwanamke. Angalia jinsi ambavyo anakwenda kufulia Mwamba kwenye episode zinazofuata. Yes, anakwenda kufulia kwa sababu kwa sasa hakuna kazi yoyote anayoifanya, na Tami lengo lake ni kwamba anataka amfilisi huyu Mwamba, lakini pia ameongeza mateso kwa sababu ya kile ambacho Mr. Kanoni alikionyesha kipindi kilichopita, kwa sababu Mr. Kanoni alionyesha kumpenda Farida, alionyesha kuona wivu kwa Farida, na ndio kitu ambacho kinamfanya Tami azidi kumtesa kwa sababu haoneshi dalili zozote za kumpenda, kitu kama hiki hapa. Sasa nikwambie tu episode inayofuata itakwenda kukuacha mdomo wazi.